Alhamdulillahi rabbil alamin waliyu salihin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala habibina wa khalilina wa qudwatina wa imamina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala fi mawdhi'in akhar ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ahibati fillah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, yaqulu Allah subhanahu wa huwa asdaqul qailin, anasema Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kisa cha Nabiyullahi Yusuf alayhi salam, qalu in yasriq faqad saraka akhun lahu min qabl, wakasema ndugu zake Yusuf wakimtuhumu mdogo wake Yusuf alayhi salamu kuwa ameiba, wakasema in yasriq, ikiwa huyu mdogo wake Yusuf ameiba, faqad saraka akhun lahu min qabl, kwa hakika alishaiba kabla yake ndugu yake, wakimkusudia Yusuf alayhi salam. Wakati wasema maneno hayo walikuwa hawajamjua Yusuf alayhi salam, lakini Yusuf alishawajua ndugu zake. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi, lakini Yusuf jambo hilo akalifanya ni siri katika moyo wake, walam yubdiha lahum, wala hakuwadhihirishia, akapotezea akapuuzia Yusuf alayhi salam. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yuballighuni ahadun an ahad min ashabi, asiniletee yoyote kuhusiana na yoyote miongoni mwa masahaba zangu, asije yoyote kunifikishia mimi habari ya yoyote miongoni mwa masahaba zangu lolote lile. Fa inni uhibbu an akhruja ilayhim wa ana salimu sadr, kwa sababu mimi napenda kudhihiri mbele yao, mimi napenda nikawa mbele yao hali ya kuwa kifua changu kiko salama, moyo wangu uko salama, hauna lolote kuhusiana na masahaba zangu ridwanullahi alayhi. Hunaka khulqun munsiyun bainana, kuna tabia moja ambayo wengi wetu tumeisahau. Tabia hii ni tabia namba moja ambayo itakupa furaha na amani katika maisha yako, itakufurahisha kuliko tabia nyingine yoyote. Ni tabia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi tushikamane nayo, na mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza kuhusiana na tabia hii lifawaidihi alkathira, kutokana na manufaa na faida kubwa iliyokuwemo ndani ya tabia hii, wa khasatan, na hasa katika zama zetu hizi, kathura sual, maswali yamekuwa mingi, walqila walqal, na habari za huyu kasema vile na huyu kafanya hivi yamekuwa mengi, walbahthu, na imekuwa wingi kupekura na kuchunguza yale ambayo mwingine kaamua kuyaficha. Basi tabia hii imekuwa ya muhimu zaidi. Innahu khulqu taghaful, khulqu taghaful ni tabia ya kutaghafal. Ma maana taghaful? Nini maana ya hili neno ataghaful? Huwa taamudu lghafla, ni kukusudia kujighafilisha. Yani maana yake Ni kumwonyesha yule mwingine kuwa wewe hujui wala hujasikia, ni kujifanya kama vile hayajakufikia, ni kujifanya kama vile huyaoni, ukayapuuzia mengine, ukayafungia macho. Ndiyo maana ya ataghaful. Pamoja na kuwa wajua fika yote yanayoendelea na unajua yote yanayofanyika, lakini unayapuuzia mengine tarafuan, ni kujiinua ukajiweka juu na mambo yaliyokuwa madogo madogo ya kipumbavu, mambo ambayo hayahitaji kupoteza pumzi yako, ukajinyima amani ya moyo wako na furaha ya nafsi yako, ukayapuuzia mengine. Al-Hasan al-Basri anasema mazala taghafulu min fi'li al-kiram, haikuacha kuwa kuyapuuzia baadhi ya mambo ni katika matendo ya watu waliokuwa wakarimu, waliokuwa wema. Imamu Ahmad rahimahullah anasema tis'atu a'shari husnul khuluq fi taghaful, 9 ya 10 ya tabia njema, kana kwamba anasema 90% ya tabia njema zipo katika kutaghafal, mambo mengine ukayafumbia macho. Wa min ataghafuli aidan, na miongoni mwa kuyapuuzia mambo ni pale linapotoka neno au kitendo kwa rafiki yako. Neno lile au kitendo kile wajua fika kuna ubaya ndani yake, lakini ukaamua kupotezea, ukaamua kuyapuuzia, bali ukamfanyia wema zaidi kwa ubaya ambao labda aliteleza nao katika ulimi wake. Maana yake ni kupuuzia baadhi ya makosa na aibu na kasoro za yule mwenzako. Wa hadhihi likarami khuluqik, na hivyo ni kwa sababu ya ukarimu wa tabia zako na mwenendo wako uliokuwa mwema na tabia njema. Hotuba yetu ya leo tutazungumzia namna ya kupuuzia au tabia ya kupuuzia baadhi ya kasoro na makosa na mapungufu yanayotokea baina yetu, hasa zaidi kwa wale watu wa karibu zaidi kwako, ikiwa ni ndugu zako, ikiwa ni mke wako, ikiwa ni watoto wako, ikiwa ni marafiki au hata wenzako kazini. I'lamu awalan, tambua hili kwanza, hakuna mwanadamu ambaye hana kasoro. Alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Allah peke yake subhana. Ni miongoni mwa ujinga ukamkuta mmoja anatafuta perfection kwa mtu, atafuta ukamilifu kwa mwanadamu, asiwe na kasoro, asiwe na mapungufu, asiwe na kosa la aina yoyote. Hadha min alghaba, hili ni katika ujinga. Aliyekamilika ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utalitambua hilo, kama hakuna aliyekamilika na kila mmoja ana kasoro zake, basi ni jambo ambalo haliwezekani ukaishi na mtu ukapata yote yanayokufurahisha kutoka kwake, haliwezekani. Bali haliwezekani ukaishi na mtu ukategemea asikuudhi kwa hili au lile. Lazima atakukera hata kwa dogo, lazima atakuudhi. Ndiyo mapungufu, ndiyo kasoro alizokuwa nazo. Kwa hiyo ni ajabu sana mume akaishi na mke wake akatarajiwa asikerwe wala asiudhiwe wala asifanyiwe maudhi ya aina yoyote, au mke akaishi na mumewe akatarajia mume yule kakamilika, asiwe na kasoro wala maudhi ya aina yoyote. Bali hukaribia isimalizike wiki, lazima mtakerana au mtaudhiana. Lazima mmoja atateleza kwa neno ambalo litamkera mwingine, litamuudhi. Anaporudi mume nyumbani akakuta chakula kimeingia chumvi kidogo, taghafal, jifanye kama hujaona, puuzia. Yani mke naye kamwagiza mume jambo, ukirudi ukija nyumbani, pita dukani nichukulie hili, kasahau, kaja nyumbani kasahau, taghafali, Nawe mke jifanye kama umepuuzia, usiyakuze mambo ukayafanya makubwa. Au zallatu lisan, au ulimi umeteleza tu bahati mbaya, taghafal, jifanye kama haujalisikia kabisa. Na hivyo ndivyo unavyoishi na watu kwa furaha na amani. Makosa yao, mapungufu yao, ukajifanya huyaoni, wayaona na wayajua, lakini mengine wayanyamazia. Kwa hiyo inapasa kila mmoja aishi na mwenzake, ikiwa ni mume kwa mke au mke kwa mume au baba kwa mtoto au rafiki kwa rafiki au baina ya wafanyakazi, lazima tuishi kwa kukubaliana na kupokeana kwa mapungufu yetu. Fulani ni mzuri katika hili, lakini ana kasoro hii, taghafala, zile kasoro ziachie, yale mapungufu madogo madogo ambayo hayasababishi uharibifu uliokuwa mkubwa yanyamazie, jifanye kipofu, huyaoni. Sasa utakuta baadhi ya watu ni wenye kuyachunguza mambo na kutaka kuyajua juu chini, ndani nje. Utamkuta mume akirejea nyumbani atalifungua friza kwanza, akiona matunda amewekwa juu, kwa nini kaweka matunda juu? Matunda nilimwambia yaweke chini, huyu hanielewi au hanifahamu. Angalia mboga hizi alipoziweka, hajaziosha. La ilaha illa Allah, taghafal. Hebu jifanye mambo mengine yapite kwa amani na usalama. Na mwanamke naye hatayapuuzia mambo. Kakusudia nini? Mbona kasema neno hili? Kuna tafsiri gani? Kuna uelewa gani? Kwa nini akanambia hivi? Nini madhumuni yake? La ilaha illa Allah. Saa 4 usiku nani anampigia simu? Itakuwa mwanamke, itakuwa huyu. Taghafali. Na wewe mwanamke apuuzia mume wako mwingine, saa 4 hajarudi nyumbani, yuko wapi? Kapita wapi? Kaenda wapi? Kakutana na nani? La ilaha illa Allah. Ni kana kwamba vile twaishi maisha yetu, wakati mwingine twatafuta matatizo wenyewe. Ataghaful, kuyapuuzia baadhi ya mambo, min husni lkhuluq, ni katika tabia njema. Na kila mmoja atambue, ili maisha yawe na amani na furaha ndani yake, lazima uishi na watu kwa mambo mengine kuyapuuzia, mambo mengine kuyanyamazia, ukayaacha yapite kwa salama na amani. Hakuna ulazima kila jambo lazima lizungumziwe, lazima wakae vikao walijadili, mengine wayanyamazia yakapita kwa salama. Uislamu unatulingania bitaghaful lalghafla. Uislamu unatulingania kuyapuuzia mambo, sio kughafilika nayo. La, la, la. Watakiwa uyajue yaenda wapi, yatoka wapi, lakini mengine wayaachia yakapita. Na huu ndio msingi wa wale waliokuwa na akili, waliokuwa wema baina ya watu. Wala haipasi mmoja kumpa hisia yule aliyekuwa chini yake kuwa anajua aibu zake zote ndogo na kubwa, kwa sababu yule aliyekuwa chini akijua kuwa huyu ayajua mambo yangu yote, dhahabat heibato, heshima na haiba yake itapotea mbele ya macho yake. Wallahi twaheshimiana kwa sababu twadhania yule hayajui yangu, lakini lau kama kila mmoja wetu angejua fika kuwa huyu ayajua yangu yote, ya madogo na makubwa ayajua, kungekuwa hakuna heshima baina yetu wala hakuna kutukuzana baina yetu. Basi taghafal na makosa madogo madogo na mapungufu, ikiwa ni ya mume, ni ya mke, ni ya mtoto, ni atakayekuwa yoyote, ni rafiki yako, ni mwenzako, taghafal an hafawati, basi jitahidi uwe wajighafilisha mengine. Mmoja wa mahukamaa anasema wajadtu akthara umuri dunya la tajuzu illa bitaghaful, nimeangalia mambo ya duniani nikayaona mengi yayo hayaendi wala hayawi mazuri isipokuwa kwa kuyapuuzia mengine. Ibn Saifi asema man shaddada naffar, yoyote atakayekuwa mkali akayachunguza mambo kuyajua yote na akazungumzia kila ambalo analijua, atawakimbiza waliokuwa karibu nao.
Watu wote watamkimbia. Nani kati yetu atamani kukaa na mtu anayeyajua yote yake? Ukishamjua huyu ajua aibu zangu zote juu chini, utamkimbia, hutaki, huhisi amani wala utulivu kukaa naye. Kwa hiyo na wewe ukiyajua yake nyamazia, ili muishi kwa amani na utulivu. Waman taraha taallaf, na yote atakayeyachukulia mambo kwa upole na ustaarabu na utaratibu uliokuwa mzuri, basi huyu atajenga na ataunga uswahiba na urafiki na udugu uliokuwa mzuri. Washarfu fi taghaful, na utukufu wote upo katika mmoja kuyapuuzia baadhi ya mambo. Faman arada zawjatan ka Fatima, yoyote atakayetaka awe na mke kama Fatima radhiallahu anha, basi na yeye ajitahidi awe kama vile Imamu Ali radhiallahu anhu. Na yule mke yote ambaye atahitaji mume ambaye awe kama Ali radhiallahu anhu, basi ajiangalie mwenyewe kwanza, na yeye awe kama Bibi Fatima radhiallahu anha. Hakuna aliyesalimika na aina yoyote ya kasoro wala mapungufu. Ikiwa wajua mwenzako ana kasoro na mapungufu, basi yale mengine yanyamazie na yapite kwa amani. Wakad taghafala nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam an hadithihi li ba'dhi zawjati. Na huyu hapa kigezo chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alipuuzia baadhi ya mambo yaliyotokea kwa wake zake. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam siku moja alimuita Ummul Mu'minina Hafsa radhiyallahu anha. Wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'dhi azwajihi haditha, akamwambia siri mmoja miongoni mwa wake zake ambaye ni Bibi Hafsa radhiallahu anha. Alipomwambia ile siri, akamwambia alafu usitaje siri hii kwa mtu yoyote, wala usimwambie mtu yoyote. Bibi Hafsa akakutana na Bibi Aisha radhiallahu anha, na kama wanawake wakikutana habari zikaanza. Bibi Hafsa akaitoa ile siri, akamwambia Bibi Aisha radhiallahu anha. Falamma nabaat bihi wa adhharahu Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala, pindi Bibi Hafsa alipomwambia Bibi Aisha ile siri, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamdhihirishia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mazungumzo yote yalivyojiri, neno neno, tukio tukio, mwanzo mpaka mwisho, waliozungumza yote Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alafu akamrejea Bibi Hafsa, arafa ba'dahu wa a'rada. Angalia khuluqul anbiya, tabia za manabii. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjulisha Bibi Hafsa kikao alichokaa Bibi Hafsa na Bibi Aisha radhiallahu anha, lakini akamzungumzia baadhi ya maneno na mengine akayanyamazia, akayapuuzia. Karaman wa hayaan, na yote ni kwa ukarimu wake na haya zake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akamwelezea baadhi tu, ulikutana na Bibi Aisha ukamwambia hivi na hivi, ayajua yote waliozungumza, lakini arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, alimjuza mengine na mengine akayaacha, hakuyazungumzia. Kwa nini? Khulqu taghaful, tabia ya kuyapuuzia mambo mengine. Hatimul Asam, mwanachuoni huyu anaitwa Hatimul Asam. Al-Asam maana yake ni kiziwi, asiyesikia, na yeye hakuwa kiziwi, alikuwa asikia vizuri. Kwa nini akaitwa Asam, akaitwa kiziwi? Jaathu almar'a, siku moja alimjia mama mmoja kwake, mwanamke alikuja, fasaalathu an mas'ala, akaja kumuuliza mas'ala yake katika dini. Mama huyu wakati aulizwa akatokwa na sauti ya upepo, fakhajalat, mama yule akajawa na aibu ya hali ya juu. Hatim rahimahullah akamwelekea yule mama akamwambia, irfai sautik, pandisha sauti yako, mimi sisikii huku.
Yule mama akajawa na furaha moyoni, akasema itakuwa hakuisikia hii sauti iliyonitoka. Fasarat almar'a, yule mwanamke akajawa na furaha, akadhania Hatim al-Asam hajamsikia. Faluqiba bil Asam, na tangu siku hiyo Hatim ndo akapewa jina akaitwa al-Asam, kiziwi. La bal samia, wallahi alisikia, lakini akajifanya kama hakusikia. Na hivyo ndivyo unavyoishi na watu. Kuna aibu na fedheha nyingine wazinyamazia, wala humfati mtu ukamwelezea, ukajifanya kama hujaona wala hujasikia. Ndiyo inavyotakiwa. Khulqu taghaful, tabia ya kujighafilisha, ukajisahaulisha, ukajifanya huyaoni. Ibn Abi Rabah asema huenda akanijia mmoja akanizungumzia mimi jambo na mimi nikawa namsikia namsikiliza. Inna rajula yuhadithuni bilhadith faansutu lahu, alafu namsikiliza anayoyazungumza, kaan lam asmaa, kama vile yale mazungumzo anayoyazungumza sijawahi kuyasikia maishani. Waqad sami'tuhu qabla an yulad, kwa hakika mimi nishayasikia yote anayoniambia kabla hata hajazaliwa. Alifanya kama hajasikia, ala, kumbe ndio imekuwa hivyo, ayajua yote. Fa alaikum shi'arukum, basi chukueni huu iwe ni mwenendo wenu unapotaamal na mtu yoyote. Antaqul, ukaizungumzisha nafsi yako, bali ukajua ukasema, ana arif, mimi najua yote yanayozunguka na anayosema na anayoyafanya, lakinani ataghafal anhu, lakini mengine nayanyamazia na yapuuzia. Wa in akhfu, natambua kama watakuficha wewe kwa yale unaoyachukia, fahadha min taqdiruhum lak, basi tambua hivyo ni kwa sababu ya heshima yako kwao wao, ndio maana wakakufichia yale ambayo wayachukia. Laqad ataaka man yurdhika dhahiruhu waqad ajallaka man yusika mustatira, kwa hakika amekutii wewe yule ambaye utaridhika na dhahiri ya unavyomuona na muonekano wake wa nje ukawa kufurahisha, anakuonesha yale unaoyapenda, huyo kakutii. Waqad ajallaka man yusika mustatira, na huyo amekutukuza yule ambaye atakuasi, ataenda kinyume na wewe, lakini huku akawajificha, hafanyi mbele yako. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema inna umura taayushu fi mikyal thuluthuhu alfitna wa thuluthahu ataghabi, hakika unapoishi na watu basi ikiwa ni kwenye mizani na kipimo, watakiwa uishi katika mafungu matatu. Fungu la kwanza ni kutambua na kuelewa yale yanayokuzunguka, na mafungu mawili ishi nayo, thuluthi mbili ishi kwa kuyapuuzia na kuyapotezea yale unayoyajua. Hadha wasallu wasallim ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis-salati was-salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.